Kama ni mfuatiliaji katika mambo ya kidunia na kufuatilia mambo yanayoendelea duniani kwa sasa hivi, story inayohiti ni kuhusiana na P DIDDY. Guys, mimi nataka nizungumze katika upande ambao ninadhani tusilete ushabiki kwenye masuala ambayo kidogo yanaweza kuleta msingi. Kwa mfano, nchini Marekani ukifuatilia wengi ambao wanashambuliwa sana katika hizi skendo za mambo ya ulawiti na kadhalika, wengi wanashambuliwa ni Black Americans. Lakini ukifuatilia kwa undani zaidi utaona kwamba Waafrika wengi ambao wako pale nchini Marekani, wengi wanashambuliwa katika hali fulani ili kudidimizwa kiuchumi, hasa watu ambao wanakuwa na kifedha. Okay, kufanya makosa kama vile ya ulawiti na nini, it's okay, tunasema ni mambo ambayo sio mazuri kitamaduni, lakini uweze amini huyu P DIDDY ambaye tunamzungumzia leo, ambaye saizi tunamuona ni mtu mbaya, tunamuona ni mtu ambaye hastahili, ndio mtu ambaye ni pekee, yani ni Mwafrika Black American ambaye yuko pale Marekani, ambao amewapush wanamuziki wengi wa bara la Afrika. Na ndio maana kuna sehemu ambapo inaonekana kama anakuwa kama tishio ama anakuwa kama sio mtu mzuri kwa watu weupe. Kwa watu weupe wana kanuni moja, wakishaona kwamba unakuwa ni mtu ambaye bado unawakumbuka Black Americans wenzako, unawabeba, unawainua, kwao ni kitu ambacho hakiwafurahishi. Kwa kuna saidi mbili. P DIDDY anashambuliwa katika mfumo wa kudidimizwa kifedha ili apotee kabisa, kwa sababu kwa ile nguvu ambayo anaionyesha katika kuwasaidia wale Black Americans wenzake. Yaani mbali na watu kutokuelewa kwamba P DIDDY ana makosa yake, ana udhaifu wake, lakini mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuwasaidia hasa Black Americans kuliko sehemu yoyote. Na kanuni ya wazungu wanapoona mtu kama huyu ambaye anakuwa ni, yani ana chachu ya kuwasaidia wengine, lazima mambo yoyote yaibuke ama lazima jambo lolote liweze kuzuka. So kesi yake ilichelewa kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu, yani ni mtu ambaye alikuwa ameshaweka ile inaitwa nguvu kwenye misingi ya watu ambao wanawafahamu, ambao wako ngazi za juu, kwa sababu amewasaidia hata wakina Donald Trump ambaye leo anagombea urais, kawapushi sana kiuchumi, kifedha, kiushauri. Na ndio maana hata nanili Jay-Z wote wale wamepitia kwenye mikono yake, kwa sababu ndio aliyewaleza, amewainua mpaka pale walipo. Kwa sometime kama sisi Afrika tuna wakati mwingine lazima tu tusiende kwa ushabiki sana, lakini pia tunajaribu kuwa na stepping kuona kwamba jamii ya watu weusi nchini Marekani inashambuliwa kuliko sisi tunavyodhania. Yaani sisi tunaweza tukasema ni madai. Sasa mbona haya madai ambayo yameibuka sasa hivi? Yaani kuna madai yale yanapigana na nini? Things kama hivyo ni vitu ambavyo vinatengenezwa vidogo vidogo, vinaibuliwa afu vinakuja vinatengenezwa vikubwa. Lengo kubwa ni kuwa attack Black Americans. Na hili ni jambo ambalo nawaomba sana wa Afrika tusilifanye katika hali ya kusherehekea tukusema hey, achukuliwe hatua. Wakati hamjui kwamba huyu mtu ametagetiwa na Marekani kwa muda mrefu, kwa sababu anaonekana kama tishio. Na ukiwa Black American una mali, una vitu, tayari kwako unakuwa ni tishio. Kwa hiyo most of time tunaweza tukasema oh ya vizuri amechukuliwa hatua, lakini sisi inatuhusu katika namna fulani kwamba tunazidi kudidimia katika mahali fulani, tutapoteza push ndogo sana. Na ndio niwaambie kabisa, baada ya P DIDDY kama atachukuliwa hatua, kuna sehemu kubwa sana mziki wa Afrika mwingi utadidimia. Na maovu yake aliyokuwa anayafanya tukatai kwamba lazima yachukuliwe hatua, lakini kuna sehemu fulani patapoa, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaweka link ya Black Americans kuwaweka katika mstari wa mbele, lakini baadaye inaonekana kama ni mtu mbaya. It's okay, we count that, but we sometimes need to know that to respect ile pilo, yani ile Disney ya mtu ambaye ameifanya hata kwa yale madogo. Na ndio kama hivi hivi Gaddafi aliuliwa na Waafrika wanashangilia, wanasema ni mtu mbaya kwa sababu waliaminishwa hivyo. Sometimes we have to be careful. We imagine mwanamke amekaa miaka sijui mingapi, leo ndo anakwambia ana madai. It's okay, we can say. Lakini jamani, yani I don't know mimi sasa sijui nielezeje. You know, kuna vitu fulani ukifuatilia deep utaona kuna michezo ya kijinga inaendelea hapa.